Mstari wa 40 sura ya kwanza. Biblia inasema akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia. Nataka ushike neno hilo. Akamhurumia, akanyoosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akimuondoa mara, akawaambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa makuhani, ukatoa alivyoamuru Musa, kwa kutakasika kwako iwe ushuhuda kwao. Huyu mtu alikuwa yeye ni mkoma. Ni mkoma. Alipomuona Yesu akamwambia, Bwana, waweza kunitakasa. Biblia inasema Yesu akamhurumia. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya Yesu, kuwahurumia watu. Akawahurumia, akamhurumia. Kwa hiyo maana yake Yesu alikuwa anawahurumia watu wenye shida, wale ambao walijua wazi kwamba huyu naweza kumhurumia kwa sababu ya shida aliyonayo. Kwa hiyo Yesu akawahurumia. Kwa hiyo Yesu alikuwa na sababu mbili: kwanza kujidhihirisha, lakini pili ni huruma aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuweza kuwahurumia baadhi ya watu ambao walikuwepo. Sasa Yesu kama nilivyosema ni kwamba hakuja kwa sababu ya kazi hizo, especially kwamba hizo haya ni matokeo yake. Yeye Yesu alichokuja, alikuja kwa sababu ya roho zetu ili zipate kupona, tupate uzima wa milele. Kwa sababu tunajua wazi kwamba haya mambo ambayo ya magonjwa ya miili haya, alafu haya utajiri wote ni kwamba utapita. Na alijua kwamba matajiri, yani wale masikini wapo na matajiri pia watakuwepo. Matajiri kazi yao kuwasaidia watu hao walio masikini, maana ndio ilikuwa kazi yao kubwa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu sana kuonyesha jambo lile la muhimu kwa ajili ya maisha yao, jinsi ambavyo watu wanavyotakiwa kuishi. Tofauti na leo. Leo hii ni kwamba kama nilivyosema ni kwamba watu wanaongelea sana habari ya miujiza kuliko ukombozi. Wanaongelea sana habari ya miujiza kuliko ukombozi. Ukifungua radio leo, ukiangalia television, utaona kwamba watu ni kwa sababu wanafuata miujiza. Yesu aliwakemea. Alisema si kwamba ninyi mnafuata neno, mnafuata kile chakula ambacho nilichowapa nyakati zilizopita. Na aliwakemea hivyo. Kuna baadhi ya watu wanaweza kutoka Gongo la Mboto wakaenda Mwenge, wanafuata muujiza, sio ule uzima. Ni muujiza. Mwingine anasema kwa sababu mimi ninahitaji kazi, mimi ninahitaji utajiri, mimi ninahitaji hiki, basi mtu anakwenda. Na ndio maana unapishana, kama nilivyosema wiki iliyopita, watu wa Mwenge wanakwenda Gongo la Mboto na wa Gongo la Mboto wanakwenda Mwenge. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia kwamba Mwenge kuna mtu ambaye yeye muujiza wake ni kuliko wa yule ambaye yuko Gongo la Mboto. Kwa hiyo kuna vitu hivyo ambavyo vinavyoleta shida katika maisha yetu. Lakini leo nataka tujifunze habari moja, kwamba kwa nini watu mpaka leo wanaweza kusema kwamba kila mmoja ni kwamba ana uwezo wa kuweza kufanya muujiza kama wa Yesu? Wengi sana wanasema hiyo tumepewa, kwamba lazima kwamba Mkristo yoyote ambaye anayeweza kujua kwamba huyu ni Mkristo lazima aweze kufanya nini? Aweze kufanya muujiza. Na wakati fulani wanafungua kitabu cha Marko sura 16. Tuone Marko 16. Marko 16. Katika Marko 16 Biblia inasema maneno haya. Sasa katika Marko 16 tutaanzia mstari wa 9 tufike mpaka mstari wa 20, lakini nitasoma hatua kwa hatua. Katika mstari ule wa 9 Biblia inasema, naye alipofufuka, yani Yesu Kristo, alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yuhai naye amemuona, hawakusadiki. Tuendelee mstari wa 12. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki.
Baadaye akaonekana na wale 11. Nataka hapo sasa ushike. Na baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anawaagiza hao 11. Kwanza akasema, akawatokea akasema, kwa nini hamsadiki nyinyi? Kwa nini hamwaamini hao ambao walioona, ambao wameniona wakati ambapo nimefufuka? Sasa anawapa kazi, anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kazi hiyo anawapa wale 11 waende wakahubiri Injili 11. Lakini katika mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hapa ndio kuna shida kweli kweli. Hapa ndio kuna shida kweli. Wanasema kwamba ishara hizi zitafanana na hao waaminio. Sasa watu wanauliza, kama wewe umeamini, Yesu anasema na ishara hizo zitafanana na wewe. Kwa jina la Yesu wewe pia ni kwamba utatoa pepo, utakula vitu vya kufisha vitakuzuru, na utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Wanasema ndio. Na ukisoma kwa haraka unaweza kusema ndio, kwamba ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwamba mimi nami ni mwamini. Biblia ni ngumu sana, ni ngumu mno. Na watu wengine wanasema ya kwamba wanaongozwa, wanasema Roho Mtakatifu ananiongoza. Ikiwa anakuweza kukuongoza kinyume cha haya, huyo sio Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu ndio ambalo linaweza kukuongoza vizuri upate kutambua alikuwa na maana gani Yesu kusema hayo. Yesu anaonyesha kwamba na ishara hizi zitafanana na hao waaminio. Anaongea na wale 12, achana na hao wengine ambao aliwatokea. Achana na wale wanafunzi wengine, anaongea na mitume 12. Anaagiza juu ya jambo hili kwamba ishara hizi, akiwa na maana ni kwamba wao wenyewe hawa ishara hizo zitafuatana na hao kwa sababu wameamini na wana kazi maalum. Naomba sana ufuatilie darasa la tatu lile ambalo tuliweza kujifunza upate kuelewa vizuri. Tunajuaje juu ya jambo hili? Angalia mstari wa 19 katika kitabu cha Marko 16:19 mpaka 20. Mstari wa 19. Katika mstari wa 19 mpaka 20 Biblia inathibitisha ya kwamba ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Akina nani? Ni wale 11. Angalia anavyosema. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Hawa ni 11. Hapa tunasema 11. Lakini tunajua ya kwamba baadaye tutaona ya kwamba walikuwa 12 baada ya Matia kuchaguliwa tena kuongezwa katika wale 11. Lakini anaonyesha wazi kabisa kwamba hawa sasa ndio ambao anawapa. Anasema baada ya yeye kuondoka na ile ahadi kupewa, hawa watu walipokwenda kuhubiri, ishara zile zikafuatana nao, miujiza ya ajabu ikafanyika kwao, kwa sababu tayari walikwisha pewa na Yesu Kristo ule uwezo, kwa sababu wao wamepewa na Yesu uwezo ule. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa watu walikuwa ni kwamba wanaonyesha hivyo. Kwa nini alifanya hivyo? Alikuwa anahitaji kwamba watu wawe mashahidi wa kuweza kushuhudia habari zake huko na huko. Na hawa 12 au 11, 12 aliwatenga kuwa mashahidi wa jambo hilo. Hebu angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 40. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 40. Tutasoma mpaka mstari wa 43. Katika mstari wa 40 Biblia inasema, huyo Mungu akamfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, Bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka katika wafu, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa uhai wa wafu, wa hukumu wa hai na wafu. Huyo manabii wote wakamshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila muaminie atapata ondoleo la dhambi. Sasa anaonyesha nini? Wao.